Yes, ebana, siku zote huwa wanasemaga aliyekudharau leo kesho atakudharau tena kama usipojituma. Uaminifu ndo bidhaa hali na adimu zaidi hapa duniani. Karibu sana katika Tupo Digital, sisi tunazungumza michezo kama kawa kama dawa. Kipendachokifanya ni Amedeo Sisomi, siku hizo wananitaga mtangazaji wa taifa. Twenzetu pamoja kwa moja tukatazame yale machache kati ya mengi ambayo yanajiri katika fainali za AFCON ambazo zinapigwa pale katika nchi ya Ivory Coast, ambapo kubwa zaidi kwa hivi sasa mechi za kutamatisha makundi zinataraji kupigwa na kumalizika hii leo, ambapo timu ya taifa ya Tanzania tunajitupa dimbani kucheza na DR Congo. Hawa ni majirani zetu kabisa katika ukanda huu wa nchi za kusini mwa jangwa la Afrika. Lakini pia timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo wanataraji kushuka dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Pia ipo michezo mingine ambayo inataraji kuchezwa katika siku ya leo. Kubwa zaidi na vioja ambavyo vinatokea tokea katika haya mashindano ya AFCON, vigogo wamezidi kuduazwa. Tumeshuhudia siku ya jana timu ya taifa ya Algeria mara baada ya kuaga mashindano siku ya jana baada ya kupigwa kipigo cha goli 1-0 1-0 1 karai 1 o 1 AI, ambapo mchezaji wa Algeria anafahamika kama Aissa Mandi, yeye anakipiga katika klabu ya soka ya Villarreal. Manyambizi wa manjano hawa wanaocheza katika ligi kuu ya soka nchini Hispania, La Liga. Yeye alijitokeza mbele ya mashabiki wa Algeria akisema ya kwamba ni ngumu sana, ni aibu, ni swala la ambalo haliwezi kufikirika timu ya taifa ya Algeria kwa nini wamekubali kipigo kutoka kwa timu ya taifa ya Mauritania, ili hali ya kwamba Algeria ni wakubwa, ni majiant kuliko timu ya taifa ya Mauritania. Lakini ameshangazwa kwake na wao kushindwa kupenetrate katika hatua ya mtoano na hatua nyingine zinazofuatia. Kwa hivyo akaenda kujianika mbele ya mashabiki wenye hasira kali wa timu ya taifa lao ya Algeria. Sasa mashabiki walichokifanya wala hawakumkopesha, walimpiga na chupa za kutosha, walimfurusha sana mpaka baadaye stewards, wale walinzi wa uwanjani, walikujitokeza na kuweza kunusuru maumivu yake na kumpeleka katika vyumba vya kubadilishia nguo. Sasa kingine kikubwa zaidi ambacho kimeibuka mpaka sasa hizi tayari AFCON imeshakula vichwa vya makocha watatu. Kocha wa timu ya taifa ya Morocco ambaye yeye analipwa fedha nyingi kuliko makocha wote ambao wamepeleka timu katika mashindano haya, lakini pia kocha wa timu ya taifa ya Ghana Chris Hughton naye pia wembe umempitia, bila kusahau kocha wa timu ya taifa ya Gambia ambaye yeye siku ya jana walikubali kipigo cha mabao 3-2 kutoka kwa timu ya taifa ya Cameroon. Kwa hivyo wameondoka bila alama, wameondoka bila point yoyote. Basa na taarifa nyingine, taarifa ya injury ya Mohamed Salah, yeye mshambuliaji wa soka katika klabu ya soka ya Liverpool, majogoo wa jiji hawa na timu ya taifa ya Misri. Taarifa update zimekuja zinasema kwamba atakuwa nje ya uwanja zaidi ya miezi 3 mpaka 4 kutokana na ile taarifa ya awali iliyokuja ikisema kwamba atakaa nje ya uwanja kwa takriban majuma mawili, lakini sasa hivi kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka kwa madaktari wake na timu ya taifa ya Misri ni kwamba hatocheza tena mpaka kipindi cha miezi 3 mpaka 4. Na Mohamed Salah yeye bana alikuwa amesha plani walau kama timu yake ya Misri itafanya vizuri katika hatua ya nusu finali ama katika hatua ya finali, basi ataibuka na kukiwasha. Endelea kuwa karibu nasi, Tupo Digital kwa updates zaidi za mashindano haya ya AFCON. Kumbuka ya kwamba timu ya taifa ya Tanzania inajitupa dimbani majira ya saa 5 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Niite Amedeo Sisomi, mtangazaji wa taifa. Chao.